Hizo kelele zinaenda mahali pale alipo. Inaamrisha unapopiga kelele, kuna mwingine ataisikia mahali, kuna mwingine ataisikia mahali, kuna mwingine ataisikia mahali. Sema mara ya kwanza, na mara ya kwanza, ya kwanza, huo ni moto. Mara ya pili, mara ya pili inaenda, mara ya tatu inaenda, mara ya nne inaenda, inaenda. Aliyezima nyota yako, aliyezima nyumba yako apigwe mahali alipo. Mara ya nne, mara ya nne, mara ya nne inaenda mpaka huko. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya tano, mara ya tano, mara ya sita, mara ya sita. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Kuna mwingine ndio huyo, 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 ndio huyo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amechoshwa huyu, amechoshwa na hao wachawi wa chakula, wamechoshwa na hao wachawi wa chakula. Mara ya saba, simama na uruke. Ndio hiyo sasa, mara ya saba, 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 mara ya saba. Oh, mara ya saba. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana, naomba ukae hapo. Haleluya. Mleteni huyo mtu aliyeanguka hapo, mleteni hapo. Kuna kitu mahali hapo lazima kitatamkwa mbele hapo. Leo mwambie akae tayari huyo, atakaa tayari huyo. Leteni hapo katika jina la Yesu. Hapo hapo tu. Ataongea tu, maana tuko hapa. Piga makofi yako hapo, maana inafungua mtu. Hii makofi inafungua mtu. Hii makofi inaondoa mtu mahali alipo. Hii makofi inaondoa, inaangamiza wachawi. Sema potea katika jina la Yesu Kristo. Asante. Elekeza mikono hapo katika jina la Yesu. Anatafutwa sana huyu mama. Katika jina la Yesu. Kila vita vyote alivyosimamishiwa na amuru ushindi katika jina la Yesu. Asante. Asante. Amen. Inua mikono yako juu wewe mwenyewe. Asante. Sema Bwana Yesu, naomba nguvu sasa.
Naomba nguvu
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Uchawi wote uliofanyika kwangu,
Uchawi wote uliofanyika kwangu,
nimeukataa.
Nimeukataa kwa jina la Yesu.
Asante. Amen. Waitwa nani?
Mimi.
Ongea sasa. Ulifanyiwa nini? Kuna kitu ulichokifanyiwa. Ongea sasa.
Oh.
Kuna kitu ulichokifanyiwa.
Mimi kuna kule kwetu kuna madhabahu ya kuchinja ng'ombe, mbuzi.
Ajili ya
Utaongea.
Huwa zamani kuna chinjwa mbuzi, kuna chinjwa ng'ombe, kuliekwa vigango vikachinjiwa, alafu kuna kupigwa maji. Sisi tulivyokuwa wadogo tulilelewa na kupigwa maji, tunaambiwa
Kupigwa maji.
tunapigwa maji, manake mili yetu ilikopo hai saa zote tu wagonjwa wa vidonda mwili mzima. Alafu kwa kina mamangu huko Taita, babu yangu mzaa mamangu ni mganga wa kutoboa mbuzi, ikiwa ni mzima hiyo mbuzi, lakini inadungwa kisu, inatolewa utumbo, inaangaliwa utumbo. Kwa hivyo babu yangu mzaa mamangu alikuwepo ni mganga. Alafu kwetu pia nako kulikopo na uganga pia na madhabahu ambazo ni za vigango.
Naona sasa kazi. Haleluya.
Alafu mamangu vyaka nichukua, nilikopo mimi kazi yangu ni kupigwa na kuchomea nguo zote, lakini mamangu vyaka akasema tuende sehemu za Pangani Chonyi, akapeleka kuku na mchele, tukaenda chinjiwa na tukala na tukategeshewa mitego tukavuka. Na pia bwanangu akanipeleka kwa mganga sehemu za Kaloleni, akasema tunafungwa mwili. Pia nikachanjwa hapa, nikaambiwa ninafungwa mwili sababu mimi na bwanangu tusirogeke.
Naona sasa kazi. Haleluya.
Mimi mwenyewe tayari kuna mwanamume ambaye niliambiwa mpaka nimwakaribishe wale watoto, nimwambie hawa ni watoto wetu wale ambao ninazaa.
Mwanaume
Nisipomkaribisha yule mwanamume atamaliza wale watoto wangu.
ni mwanaume gani?
Ni mwanamume wa kipepo.
Uliambiwa umkaribishe.
Nikaagiziwa nguo, hizo nguo nilinunua na nikavaa. Hata hizo nguo ziliisha, lakini mimi niliacha hizo nguo.
Maroho ya kiganga haya tutayaondoa katika jina la Yesu.
Nikaambiwa nitapigiwa ngoma paka ziwani.
Ukakabidhiwa nini? Ngoma.
Nikaambiwa nitapigiwa ngoma, nitekewa kiza, nipigiwe ngoma paka ziwani. Nikakaribishwe hao mapepo. Kama nikusimamishiwa hata kuku kwa utosi, nimesimamishiwa kwa sababu ya watoto wangu wanagonjeka. Nikaambiwa huyo kuku hastahili kuliwa, ni wa watoto, wa kulinda watoto. Mimi kama ni hirizi nimevaa mpaka za matiti.
Naona umevaa hirizi mpaka.
Za matiti pia nimevaa humu, vijiti, hirizi.
Hebu inua mikono yako mwanzo hapo ulipo. Hiyo madhabahu ya uganga na uchawi, na kuanzia masaa haya, hayo madhabahu, elekeza moto sasa hapo. Fanya kuota tu hapo, fanya kuota, fanya kumuota tu, fanya kumuota tu. Oh! Kuna kitu mahali pale alipoonekana ya kwamba huyu mtu atatoka na atakuwa mtu wa maana, ndio akafungiwa namna ile. Saini natuma moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yes.
Hizo madhabahu nazivunja, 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 nazivunja.
Ndio. Yes. Vunja. Vunja. Eh.
Ndio hizo sasa, zavunjika, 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 zavunjika.
Yes. Ndio. Vunjika. Vunjika.
Ndio hizo sasa, nazivunja, nazivunja, vunjika, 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 vunjika.
Vunjika. Ndio. Yes. Vunja. Vunjika. Eh. Vunjika. Yes.
Na iamrisha hayo mashetani yahangaike na yamwachilie.
Yes. Ndio. Yes.
Mwachilieni, mwachilieni, mmemtesa miaka mingi, mwachilieni, mwachilieni kwa jina la Yesu.
Chilie. Chilie.
Amen. Asante. Mwambie arudi sasa. Asante. Piga Yesu makofi. Haleluya. Asante sana. Haleluya. Msimamishe huyo mwingine umlete hapa. Mnaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Asante sana. Una nini mama? Mbona una huzuni? Ehe. Mbona una huzuni mama? Una huzuni kwa nini? Hebu ongea. Ongea. Una huzuni kwa nini?
Mimi mara ya kwanza niliolewa. Nilipoolewa nikashikwa na ugonjwa. Kamaliza wiki mbili sili na siku.
Ukamaliza, hebu ukashikwa na ugonjwa ukamaliza.
Nilikuwa na ugonjwa. Nikamaliza wiki mbili sili chakula na sinywe. Nikapelekwa kwa mganga. Nikamana sumbuliwa na mapepo. Maana kwetu kuna uganga na kwa nyanyangu pia huko. Wakaniambia waganga, hao mapepo wamenifunga tumbo nisizae. Wakanipa dawa na majani, wakaniambia nikaoge. Lakini nilikuwa nikioga hayo mavua, nasikia roho yangu haitaki. Baadaye ndugu yangu akapigiwa ngoma, na mimi nilikuwa pale, akaambiwa wagawane mapepo na mama, na mimi pia nikamwagiwa, nikanyesha mavua yaliyokuwa na dawa, nami sikuwa sawa. Usiku usiku naletewa chakula na kula, mara naletewa chai, mara naletewa sima na mchunga.
Unaona sasa.
Hata usiku wa leo nimeletewa viazi. Nikaenda nilipolewa kwa mume wangu huko Digo. Nikaenda nikaambiwa sifai kwa hiyo boma, maana nilijua siri. Nilitoa siri ya wenyewe, nikamwambia hapo nyumbani kuna vitu, wakasema hawanitaki. Babangu alipokufa, watoto wote wakawa ni wapewe nguo na mkaza mwana, lakini zile nguo zilikuwa na choma udi.
Sasa ona.
Alafu naketishwa hapo nafinika.
Haya, sasa sikia. Madhabahu hayo ya uganga. Kwa hiyo nyumba yako anatafutwa na uganga huyu. Aliyempeleka uganga anataka kumrithisha aondoke kabla ya siku zake. Aondoke kabla ya siku zake. Aliyekuwa anataka kumpatia uganga, leo ninakataa huo uganga, nakataa uganga huo, nakataa uganga huo, nakataa uganga huo, nakataa uganga huo. Uganga, tuma moto, tuma moto. Eish. Katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Tutaamuru kila waliolishwa chakula wote watazitapika zile chakula, na wale watakuwa sawa sawa. Sasa hamtaonekana tena huko katika maanga ya uganga, na mtakuwa sawa sawa. Na sasa ukijua kwamba adui yako ana silaha gani, uko tayari kupambana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20 kuanzia 27. Inasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Rudia mahali hapo. Haleluya. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Bwana Yesu asifiwe. Watampiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao hao wachawi. Amen. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa.
Leo mwambie mwenzako, leo tumejipanga leo. Haleluya! Aliye mchawi, hata kama ni wa kwa familia ya kwenu, ambaye anakutatiza maisha yako wewe, anakutatiza maisha yako, unaishi maisha sio ya kwako, unaishi maisha ambayo si ya kwako, huyo mtu awe mke awe mume, ataenda kwa jina la Yesu, atauawa. Haleluya, haleluya. Aliyefanya uchawi juu yako wewe, Bwana Yesu asifiwe, atapigwa na ataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa watu wamechoka kulishwa chakula kila wakati, watu wamechoka. Sasa hapa tunapoongea kuna watu wana ndoa za kishetani, kuna watu hata wanawapikia watu wameolewa huko, kuwapikia wale watu, unakuwa unawapikia hao huko, maisha yako hayaji sawa sawa. Basi huo uchawi uliotengenezwa, Bwana Yesu asifiwe, hiyo anga walioitumia hapo mahali walipofika, basi tunapita sisi hapo. Piga Yesu makofi. Hapo tunapita hapo. Haleluya. Sisi tunapita. Mwambie mwenzako tunapita hapo. Tunapita hapo. Haleluya. Hapo tunapita na tunapita sasa hivi. Akisema yeye amefika huko, sisi tunapita. Tunapita hapo. Aliyekuroga wewe akakutengenezea vituko akakuroga wewe, basi hana bahati huyo. Hana bahati. Bwana Yesu asifiwe. Hana bahati, akakutengenezea magonjwa ya uchawi. Ukimwondoa yule mtu aliyesababisha vile ulivyo, utaingia kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utaingia kwa nafasi yako. Kuna mtu ambaye hapa alikuwa na awe ni mtu mwingine kabisa, ana kazi, ako sawa, lakini kwa ajili ya uchawi uliofanywa, sasa maisha yake yako hapa. Ameahidiwa ya kwamba atakuwa tajiri, akaahidiwa ya kwamba atasoma, akaahidiwa kwamba maisha mazuri, lakini akarogwa na akaekwa. Sasa sisi tunadili na yule mtu aliyekuroga. Tunadili na yule mtu aliyekuroga, awe ni nani yako. Sema kwa jina la Yesu. Haleluya. Saa hii wewe ukipiga namna hii, ufike kule nyumbani utuambie leo naenda msibani, utasemaje? Mnaka tunaipiga sasa hivi. Mbona mwingine umeingiwa na hofu? Si ulimwambia aokoke akakataa. Ukifika kule ukaambiwa naenda msibani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kila mchawi yeyote aliyesimama kwako wewe, juu yako wewe, awe nani yako, sema kwa jina la Yesu, awe nani yangu, awe nyanya yangu, awe shangazi yangu, awe babu yangu, awe mzazi wangu, ondoka kwa jina la Yesu. Haleluya! Kila madhabahu walizozitengeneza wakazitengeneza, ikafikia wakati wewe ukawa umekosa nguvu, ikafikia wakati wewe ukawa umekosa kueleweka, ikafikia wakati wewe ukawa mambo yako yanaharibika. Na isema siku ya leo inaondoka, inapigwa mahali huko. Kila madhabahu ambayo imetengenezwa ya uchawi, na ikamata anga yake, anga yake ikamatwe mahali ilipo, ipigwe. Haleluya, haleluya.
Imeandikwa mahali hapa, awe mtu mume awe mtu mke. Hebu rudia hayo, awe mtu mume awe mtu mke aliye na pepo au uchawi, sharti atauawa. Andika hivyo tu, sema hivyo, awe mtu mume awe mtu mke aliye na pepo au uchawi, sharti atakufa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mahali hapo. Haleluya. Wengine sasa wanaanza kunichukia, wataanza kunichukia saa hii. Shauri zako wewe. Ukinichukia sije ikaanza na wewe shauri zako huko. Haleluya, maana hii anointing inashuka hapa hapa. Haleluya. Mwingine umeanza kuingiwa na hofu. Mimi nataka maisha yako ibadilike. Maisha yako wewe itoke mahali ilipo, iende. Ufikirie nyota yako, ufikirie ndoto yako. Nataka uondoke mahali ulipo, uende mpaka pale mahali Mungu amekusudia kusudi lako. Mahali ulipo, hiyo sio ndoto yako, sio ndoto yako hiyo, hiyo sio ndoto yako, hiyo sio ndoto yako. Ni uchawi uliofanywa, ndio maana uko namna hiyo. Hiyo sio ndoto yako. Sema sio ndoto yangu, sema sio ndoto yangu, sema sio ndoto yangu. Nataka kuenda katika ndoto yangu, nataka kuenda katika sehemu nyingine. Sio ndoto yako. Maisha hiyo uliyo nayo, unakaa ni kama haupo, ni kama uko madeni madeni, mashaka. Hiyo si ndoto yako kwa jina la Yesu. Kila mtu atafikiria ndoto yake, kila mtu hapa ataenda kwa nyota yake. Mchawi yeyote aliyetumia nyota yako kufanikiwa, aliyetumia nyota yako kufungua biashara, filisika wewe biashara, filisika wewe biashara, achilia nyota ya huyo mtu. Naita nasema njoo, hiyo biashara yoyo ianguke, yako isimame kwa jina la Yesu. Anayetumia nyota yako, anayetumia sasa hivi vile unalia, unalia na kusumbuka, hivyo ndivyo nilimuweza. Hapo ukiamka asubuhi ni uendeleaje? Wajisikiaje? Saa hii hata kwa kikuuliza atakuwa nakuona uko sawa sawa. Atakuwa akikuona uko sawa sawa. Uchawi wao tunaukamata leo, tutautia mikononi. Tunatia mikononi. Tunautia mikononi. Tutautia mikononi. Usimuonee kwamba ngoja nikwambie saa hii ukisema namsamehe huyu mchawi, namsamehe, anaweza kukuondoa wewe sasa hivi. Anaweza kukuondoa wewe sasa hivi. Akikujua na kuondoa wewe. Na sasa nataka tumuondoe yeye mwanzo, awe nje mwanzo. Tunamuondoa yeye kwanza. Haleluya. Ukisema kwamba ninamwachilia, namwachilia, hapana. Sasa tumwachilie sasa. Hatumwachilie. Amen. Sema nakata network yao katika jina la Yesu. Naikata hiyo network yao. Naikata network yao katika jina la Yesu. Asante. Mchawi mwanamke, mchawi mwanamume anaitwa, ana jina lake. Mchawi mwanamume ana jina lake. Nani analikumbuka? Maana sianzi ile kufundisha hii. Nani anakumbuka sianzi ile kufundisha? Haleluya. Mchawi mwanamume ana jina lake, anaitwa wizard. Mwanamke anaitwa witch. Ndio unasikia witch doctor. Haleluya. Na waamuru wachawi wote waliozuia ndoa yako waiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Hivi sasa wanakosa nguvu mara moja. Wanakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiogope. Malaika wa Bwana anazunguka akifanya matuo kwa wale wanaomcha Mungu. Anazunguka, usiogope. Usiogope. Malaika wa Bwana wanazunguka, wanafanya matuo kwa wale wanaomcha Mungu. Kwa hivyo hata usiwe na usijali ukasema mimi sijui namna gani. Umezungukwa na malaika wa Bwana. Hata ukitoka hapa umezungukwa na malaika. Kuna watu wametegeshewa maajali ili wakufe na maajali. Watakufa hao, sio wewe. Sasa hao wenyewe ndio watakufa huko, sio wewe. Katika kitabu cha Torati, kitabu cha Torati, kitabu cha Torati, haraka. Kitabu cha Torati, naenda haraka haraka. Usijali, una malaika. Una malaika wa Mungu anakulinda, usiwe na shida. Malaika wa Bwana anakulinda. Torati 18, Torati 18, Torati 18. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kuanzia mstari wa 11. Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Nitarudia hapo kuanzia 10. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asionekane kwako mtu huyu apige kupiga mafundo kama mfundo. Ninakulani wewe. Wewe labda si mtoto wangu. Ni uchawi huo. Wewe unatengeneza vidude halafu unamfunga, unaenda kabisa, unaweza kumlani mtoto wako, halafu unaenda. Mwingine alienda kwa mganga kabisa akasema huyu mwanamume, huyu kijana huyu asikaribie kabisa. Huyu mtu huyu, akaenda kwa mganga akaenda kusema mambo yake. Mtoto yule akafungwa na ni wewe ukafungwa. Mwingine kabisa akaenda, sasa hapa ninasema wengine amerogwa kwa sababu ya kwamba asiolewe na huyo kijana, asiolewe na huyo mwanaume, akaenda akarogwa. Mwenyewe unataka uolewe, ukaenda kutengenezewa usiolewe. Usiolewe na huyo kijana. Haya, ukakonektiwa mipango mingine mpaka ukabakia. Mwingine akakuloga kabisa akasema kwamba sitaki uolewe mwanangu, naomba ukae hapa. Sasa hivi imefika wakati unataka kuolewa ama unaolewa unaachwa, umerogwa. Basi mtu huyo asipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyekuroga akakupigia mafundo. Kuna maneno huo unayasema ndio inafanyika namna hiyo. Nimekwambia imefanana na laana. Kuna mtu hapa ametengenezewa hiyo laana, amerogwa. Soma lakini hutakuwa na kazi. Soma lakini kazi utakayofanya haifanani kabisa na yale ambayo umesomea. Sasa hapa kuna watu wana dokumenti nzuri sana hapa. Wana dokumenti ukizitoa hapa utashangaa, lakini wamekaa nyumbani ni kwa sababu ya kurogwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kurogwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nikwambie, aliyekuroga akakuwekea laana hii, basi leo chuma chake kiko motoni. Haleluya. Kuna mtu mahali hapa alienda kwa mganga Walienda kufika pale kwa mganga. Nikisema tu hilo neno, kama ni wewe utakuja hapa. Alivyoenda mpaka niseme ndo ukuje, mpaka niseme. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka niseme. Mtu huyu alipoenda kwa mganga, akaenda kupata na wenzake huko kwa mganga. Naomba uangalie hapa usisinzie. Akaenda kupatana na wenzake. Wenzake akaambiwa kwamba wabebane, ule mbebe mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambebe mwenzake, ambebe mwenzake mgongoni, lakini wameamrishwa na mganga ambebe. Na uko hapa, njoo hapa. Kama ulienda kubeba mwenzako ama wewe ulienda kubebwa huko kwa mganga, ukaambiwa kwamba mnatengenezewa, kwa hivyo ubebwe, njoo hapa haraka. Kama ulienda kubebwa ama ulibeba mtu, nazungumzia hiyo tu. Unaniambia ulienda wapi na ulienda kubeba, maanake nakuona. Piga Yesu makofi mahali hapo. Nimesema kwamba kila kitu kitafunguka leo, kila kitu kitafunguka. Pate kipaza sauti huyo mama. Ehe. Ulienda wapi na ukabeba nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwa mganga, huyo mganga akatuambia tuenende sehemu za baharini.
Ilikuwa baharini.
Tulipofika pale tukaambiwa tu wanawake na wanaume wote wavue nguo. Alafu kisha tukaanza kubebana. Na huo uganga haukufanyika mchana, ilikuwa ni usiku. Sasa ilikuwa ni kila siku, kila siku mkaambiwa muende, huo uganga unafanyika usiku. Mnabebana. Wakati mwingine tukaenda tukaambiwa tulale wote chini, wakachinja mbuzi na sote tukamwagiwa damu. Na ile damu ilikuwa bado iko moto, mmefunga masikio na macho, mnamwagiwa kwa uso. Alafu ile mbuzi ikachemshwa pale, haikuwekwa chumvi, tukaambiwa sote tukule.
Hebu tulia hapo tu, tulia hapo. Nasikia. Yaani kila mtu alienda kwa mganga hajakula chumvi, yaani hakuliwi chumvi huko. Haleluya, haikuwekwa chumvi. Ni hivyo hivyo tu. Hata tomato ikakosa.
Ndio.
Haleluya. Piga Yesu makofi, maana wanatoka. Wanatoka mmoja mmoja, wanatoka. Ehe, endelea sasa.
Sasa tuliendelea hivyo, tukaendelea hivyo mpaka mwishowe nikachoka.
Nikuulize, nataka nikuulize mama. Ulipoenda huko kwa mganga, ule mtu uliyembeba wewe unamjua?
Sikumbuki, manake
Lakini ulibeba mwenzako uchi.
Tulikuwa tumevua nguo.
Haya. Unaona sasa hayo mambo. Mnaona sasa hayo maneno. Hayo maneno mnayaona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hivi sasa alipofanya hivyo, maisha yake bado yako vile vile, hata yamezidi kudorora kabisa, yamezidi kwenda chini. Ama sasa wewe maisha yako yako namna gani vile ulivyovua nguo?
Wakati huo nilikuwa nasumbuka na tumbo, nilikuwa sijapata mtoto. Na wakati huo aliniambia kwamba nikifanyiwa hivyo ndio nitapata mtoto. Lakini sikupata mtoto wakati huo, niliendelea kuwa na shida. Ikafikia mahali nikachoka, nikasema sitarudi tena kule. Kumbe yule mganga alikuwa na namba yangu ya simu. Wakati mwingine akanipigia simu akaniambia ulipata mtoto? Nikamwambia sijapata. Akaniambia njoo utapata mtoto. Nikamwambia mimi sasa nimeokoka na sitakuja huko. Akaniambia usipokuja nawe hutapata mtoto. Sasa mimi nikachukua ile laini nikaitupa, nikachukua ile nyingine nikaa naitumia. Wakati huo ndio nilipookoka. Wakati nilipookoka ndio nikasimama na Mungu ndio nikapata mtoto.
Piga Yesu makofi. Unaona sasa. Lakini kule na kufanya uganga, hebu ngoja nikuulize mama. Wakati huo ulipoenda kwa huyo mganga na uko baharini, ulienda na mume wako?
Tulienda wote.
Okay, kwa hivyo unashuku yule uliyembeba ni mume wako ama ulibeba mtu mwingine?
Kama si mimi kama si yeye alinibeba basi mimi ndio nilimbeba.
Wakati ule si ninyi mlienda mkagawanywa ama ulibeba mwanamke mwenzako?
Hapana, nilibeba mwanamume.
Ulibeba mwanaume. Haya. Haleluya. Kwa hivyo hapo kuna maana ya kwamba hata huyu mke wako, huyu mume wako naye alibeba mwanamke mwingine mgongoni na ukabeba mwanaume mwingine. Si hiyo inaitwaje? Huo unaitwaje? Huo unaitwaje? Mama, unakubali kwamba vile ulivyofanya ni uchawi? Maana ulifanya uchawi.
Ninaamini kama ni uchawi.
Mnaamini kwamba ni uchawi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaamini kwamba ulichokifanya ni uchawi. Maana ni uchawi huo. Sasa huyo mwanaume wako tena, historia hiyo mnaweza kukaa mkaanza kuulizana, wewe wakati ule ulipoenda kumbeba ule ulimbeba nani? Unaweza kukaa ukaanza kuuliza hivyo.
Hata huwa sipendi kukumbuka yani venye ilikuwa.
Yaani mwanaume wa watu ukamweka mgongoni na wewe ukaweke mwingine. Sema igwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hangoje nikuulize, unataka nini sasa? Niambie kile unachokitaka tena. Ulikuwa unataka mtoto wakati huo ukapata, kwa hivyo imeisha.
Hapana, nilipata mtoto mmoja na sasa
Sasa hii tumbo yako inasemaje? Maana sasa hii tumbo yako hivi iko sawa sawa tumbo yako?
Haiko sawa.
Mtoto wako ana miezi mingapi?
Ana miaka 4 na nusu.
Ana miaka 4 na nusu. Huhitaji tena mtoto, si bado niko mdogo, si huhitaji?
Nahitaji.
Unataka? Mume wako yuko wapi?
Mume wangu hayuko hapa, anafanya kazi sehemu za Langobaya.
Anafanya kazi sehemu za
Langobaya kupita
Langobaya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe umetoka wapi?
Nimetoka Mtwapa.
Umetoka Mtwapa. Uko tayari kupokea kile ambacho unakihitaji?
Amen.
Lakini mpaka tuondoe sisi hizo takataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja simama, elekeza mikono hapa. Haleluya. Elekeza tu mikono hapo. Hapo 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 hapo. Hii laana inaondolewa hapo hapo. Na uchawi unaondolewa hapo hapo. Nimekwambia simama, tuelekeze mikono hapo. Uelekeze mikono hapo. Funga macho yako. Elekeza mikono hapo, inafanyika saa hii, saa hii. Sasa hivi inafanyika katika jina la Yesu. Inatendeka saa hii katika jina la Yesu. Inafanyika saa hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo maroho yote sasa, hizo maagano zao, hizo maagano sasa tunazivunja, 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 tunazivunja. Ndio hiyo sasa, twaivunja, twaivunja, twaivunja. Ndio hiyo sasa, naimaliza, twaivunja kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Hizo maroho zote za uchawi alizoshirikishwa kufanya maagano, kufanya uchawi, kuanzia masaa haya naiondoa hizo maroho. Toka kwa tumbo, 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 ondolewa kwa jina la Yesu. Legeza mikono hapa, hapa, hapa. Otea hapa sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akawe mzima na sahihi aliyempelekea huko kwa mganga, achiliwe huyu na aondolewe huyu. Tumbo lake sasa lipone na apate mtoto kwa jina la Yesu. Sema amen. Ya Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya. Asante. Mwingine alienda kubebwa na akaenda kubebana na mwenzake huko. Akaenda huko tena, angalia walitoa nguo uchi. Uchi kabisa. Sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Ninamshukuru kwa jina la Bwana.
Ulienda wapi?
Mimi nekwenda kwa muganga. Muganga iye kakuhadzwa mutu lakini amtupa.
Hai, simuhaze.
Niliyofika kuko kwa mganga,
Nani alikwambia hakuna mtu?
hakuhadzwa mutu.
Hebu nitaje mimi, sema nitaje mimi, sijui mbona.
Niliyofika kuko kwa muganga haho mizimuni hakwe nichikala nzipewa nyama. Nyama nichiyuza ni nyama yani koko oho sinzizini chambwa nyama ni ya mbuzi. Nirepewa ziratu nyama mbiri chambwa zizi nyama beni zako nanu zafune kwa sai kare nyama nichizafuna zilahi zino nyama chambwa na musibaratu. Mimi ninanenda ko msibani ko ninazafuna zo nyama. Nyama ni za mbuzi za mbavuni. Niliyofika msibani, Bwana asifiwe. Niliyofika msibani, musiba ni wanachairi atuazimairi. Bwana asifiwe sana. Niliyofika haho nichendabala Musa nchimargiza iye mama mumwenga yunafukula mfua busemoho. Yuya mama mwenga yudzizengerwa banda yudzisagazwa kwenye na vikahana. Bwana asifiwe. Nichivala musakare na wachinamba karibu kwamba ninashukuru zikana malani zenimanye msiba hiyo. Bwana asifiwe. Nichuka kare chilongoza kare ninamba nenda kwangu nyumbani kumba ninauya mshomoroni ndiko kala kwa mshomoroni. Bwana asifiwe.
Uzangamika ama were?
Kuko benere zombozwa mshomoroni zirehewa choni kuzapewa nyama. Bwana asifiwe sana. Niliofu nazo nyama tana marigiza na minichuya ninavumbuluka ni mshomoroni. Nichizamweleza kare zizo nyama iye muganga aziyetalwa beno na here niye. Bwana asifiwe. Ni chamba vyaru vyafunazo nyama za mbuzi na uwe nawe ukaharirwe yo mbuzi uzotsinzirwe. Bwana asifiwe. Kuchilazwa tandala haho muyuni kuchimwagirwa damu riomwagirwa ilo damu huna marigiza uchimwagirwa ilo difu chambwa ni mavuo hunahozwa. Bwana asifiwe. Nina uko haho kuchidhatsinzwa keheri kondoo chimwagirwa keheri za vivyo. Wakati wo beniri mama tani juu yao hoti hoti hapa na hapa. Bwana asifiwe.
Ongea Kiswahili basi. Kumbe unaweza kuongea Kiswahili.
Ninda chikwala kwala. Bwana asifiwe sana. Amen. Nina sante here arivyo nihenda ye mwana mulume. Mwana mulume ye kuchidza vulana vanichidzahandikirwa nguo maana siweza hata kutembera. Avulana iritu vekola vavo avulana na vekoma vavo maana nere niri mama sida vivi simi na kuku siku. Bwana asifiwe. Vavo wenehelazwa haho beva chini buruta nao muyu chizunguluko muyu angwe nalagulwa beni chizunguluswa honiriyo nalumira kosiweza kugomba angwe ninalagulwa nihole na kuhola sihola. Bwana asifiwe. Nichigauswa keheri ha. Bwana asifiwe sana. Chendalagulwa keheri kunjine natsinzirwa keheri mbuzi kunjine ninamwagirwa damu keheri na makuku gadzefwa na kuhola sihola.
Nikuulize. Hai, ngoja twende pole pole sasa.
Bwana asifiwe.
Nakuuliza, wakati ulipokuwa umefika pale, hao wanaume wakakuja wakakushika hao wavulana, walikuwa wamekubeba ama ulikuwa ndio umewabeba?
Venibeba vavo wavulana mana vyambwa niye muganga vanibebe vanizungulushe muyu.
Wakakubeba mgongoni?
Hapana, niandikirwa nguo beni chilazwa hao ndani ya nguo beva chinizungulusha no muyu.
Sasa ukabebwa na nguo hivi ama ulibebwaje?
Amba ndahandikwa ino nguo. Alafu ichihandikwa ino nguo. Si undahalwa ulaze haho.
Haya, sawa. Meisha.
Muzelewa.
Zielewa. Piga Yesu makofi mahali hapa. Amen.
Nichenderera vivyo tanichuka na ukongo wangu haho. Nichenda kwa munjine, iye munjine naye. Achenda tengezwa achimalayo mbuzi, angwe nina mapepo. Beyu na malayo mbuzi, nitsinzirwe. Haya nikale nombozwa garo mapepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Vependa naye na chihuda. Anangu vachamba.
Achi?
Mame hutoka. Okoka. Bwana asifiwe. Nichokoka. Nichenderera na wokofu. Hata ninapata baha bai nizokoka bai kwa Mulungu kunaweza.
Amen.
Amen.
Haya, tulia hapo.
Nizenenda.
Tulia hapo mama.
Nina uyaho. Na uyaho.
Na
Nemwamba mdazani hoka maiki mimi na bado. Bado.
haya. Sawa, tunaenda polepole mama.
Haya.
Tunaenda polepole. Haya, pale mahali umeongea, acha tuondoe hapo, halafu baadaye nitakwambia tena uje.
Haya hinde baba. Haya.
Haya, mpatie kipaza sauti huyu mwingine.
Nemwamba mdazani hoka maiki mimi.
Haya, utakuja. Keti pale tu pale. Pia Yesu makofi mahali hapo ulipo. Haleluya. Amen. Alienda akatandikiwa nguo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambiwa kwamba huyu alikuwa ni mama kweli. Alikuwa ni mama kweli. Amen. Haleluya. Akatandikiwa nguo pale, vijana wawili wakawa wanataka wamubebe, lakini wakambeba. Nasikia. Piga Yesu makofi mahali hapo. Sasa hayo maneno yaliyofanyika ndio uchawi. Mama, nikuulize. Nakuuliza wewe mama. Sasa ukiambiwa kwamba wewe ulishirikiana na wachawi unasemaje?
Ninakubali.
Songea hapo sasa nikuulize. Haya.
Ninakubali kwa sababu hizo nyama tumepewa tukafuna mbichi.
Ukiambiwa kwamba wewe, haya. Amen. Piga Yesu makofi mahali hapo ulipo. Kwa hivyo mama, ukiambiwa kwamba wewe saa hii kuna asili ya nguvu za uchawi, unasemaje?
Sikatai. Nataka nitoke.
Unataka utoke. Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Uachane na kila kitu kabisa. Hebu mpigie makofi huyo mama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaipiga leo hii. Tutaipiga leo. Kwa hivyo wewe unataka upone. Unataka upone wewe.
Nataka kupona
Asante.
na watoto wangu
Na watoto wako nao wapone.
wapone.
Nikuulize swali.
Niuliza baba.
Wewe si unaambiwa wewe ni mchawi? Unakubali ama unakataa? Unaambiwa wewe ni mchawi huko nyumbani. Unakubali ama unakataa?
Nakubali.
Unakubali wewe ni mchawi?
Si nimefuna nyama.
Haya. Piga Yesu makofi mahali hapo. Haleluya. Haya, sasa saa hii ukitoka ule mlango ule si mchawi tena.
Amina.
Itakuwa imeisha hiyo, hakuna uchawi ndani yako na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Piga Yesu makofi.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kabisa utoke?
Amina. Mimi niko tayari. Maana wamenipa na mimi mwenyewe nilikuwa sitaki, lakini wakanipa.
Haya.
Nikatafuna.
Haya, asante.
Sijui.
Mungu akubariki sana. Piga Yesu makofi maana amekubali. Tumuondoe huko. Maana hii ilikuwa ikianza, hii ikianza kufagia itafagia hata wengine. Itafagia. Mungu akubariki sana maana yake amekiri kwamba na nitamwombea hapa. Inua mikono yako juu hapo hapo. Haya, peana hicho kipaza sauti kwa huyo mtumishi. Watumishi wa Mungu, elekeza hapa mikono.
Haleluya. Sema Bwana Yesu. Elekeza mikono hapa mtumishi, kila mtu. Bwana Yesu, siku ya leo nimekataa maagano ya uchawi. Kuanzia sasa tumeivunja, iondoke na inihame hapa katika jina la Yesu. Ushirikiano wote wa uchawi nimekataa katika jina la Yesu. Amen. Asante. Arudi pale mwanzo. Piga Yesu makofi. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Yoshua alafu Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 13 13 22 nasema, Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Kwa hivyo leo ni hayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sahi nataka nifanye kazi sasa ya kuangamiza makuhani hao wa uchawi, na utoke wewe mahali ulipokuwa. Na leo nafanya kazi. Hili somo halijaisha. Itakuwa